Bwana Bibi Aziza anaangua kilio kisicho cha kawaida maeneo ya jikoni. Bwana mkubwa Devan akatokea na kumwambia, tafadhali usijali, sitaruhusu Jemo aende kokote. Aziza ikabidi aulizie hali ya Hashmit ikoje. Akaambiwa hali ya Hashmit tutaijua kesho, na kesho na kuahidi lazima Jemo nitampeleka nje ya nchi. Huku bwana mkubwa Devan akiambiwa kwamba hivi Jemo hastahili kupelekwa kokote, Jemo anastahili kupewa adhabu kutokana na Summit naye ameshaanza kuwa na tabia kama za bwana mkubwa Jemo, yani Jemo lazima apewe adhabu. Kumbe bana, yale mazungumzo yote bibie alikuwa anaongea na bwana mkubwa Devan, Jemo alikuwa anasikia na kusema kwamba hivi Jemo alizaliwa kwa ajili ya kuweza kutulinda sisi. Tazama sasa amekuwa mtu wa ovyo. Bwana mkubwa Devan ilibidi amkumbatie bibi Aziza kwa kumtuliza hasira. Jemo wakati anaelekea zake kulala, akamsikia mdogo wake Zelia akisema kwamba hivi hataweza kumsamehe Jemo kutokana na kitendo alichomfanyia bwana mkubwa Hashim. Sasa akabidi aelekee kwa mama yake ambaye alikuwa analala. Mama akamwambia, mwanangu usilie, sitakuruhusu uende mbali na mimi hata kidogo mwanangu, tafadhali nakuomba usiende kokote. Yule mama akabidi abembelezwe na bwana mkubwa Jemo, kisha akajikuta yule mama amelala mabegani kwa bwana mkubwa, kisha bwana mkubwa akamlaza naye akambusu kwa kumwaga. Yaani bwana mkubwa, hiyo ndio inakuwa siku yake ya mwisho kumwona mama yake. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Hazara anapewa taarifa kwamba hivi mdogo wake na Aziza amempata kumjeruhi mtu. Kwa hiyo hii ndio itakuwa nafasi yao pekee ya wao kuendelea majukumu yao kama kawaida, kwa sababu wameshaweza kupata uaminifu kutoka kwa Miss Pevin. Sasa asubuhi yake bwana mkubwa Hashmit hakufa, yani Hashmit ni mzima, familia nzima inafurahia, na huku akisema kwamba hivi madaktari walisema hali yake ni mbaya sana. Sasa ikabidi Melissa ajaribu kuwatenganisha kwa sababu jamani, mgonjwa inabidi apate upepo. Bwana mkubwa Yusufu aliondoka baada ya baba yake kumtolea maneno ya kejeli, huku akisema kwamba hivi lazima ule mshenzi alifanya ile tukio Jemo akamatwe. Bwana mkubwa Yusufu kutoka nje alifurahia sana, huku akisema Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa kuweza kumnusuru babangu. Melissa akamwambia kaka, hauko peke yako, tupo wote. Bwana mkubwa James akatokea, Yusufu akampiga ngumi moja nzito na kumwambia vie kudadeki zako, ona sasa unakuja hapo kwa kusema msamaha, hasa msamaha utafanya nini? Ingekuwaje kama ungemua? Ona sasa umeharibu ndoto zetu, umeharibu matumaini yetu. Bwana mkubwa Yusufu alifokea kinoma noma, huku bwana mkubwa akabidi aambie jamani, naona kama nyinyi mmeshindwa kunisamehe, mimi mwenyewe nitashindwa kujisamehe. Kisha akatoa tasbihi na kumkabidhi Yusufu akisema kwamba mimi na mjomba Jevdet naona tunapitia yale yale, tafadhali na kuomba uchukue hii, naona inakustahili wewe. Bwana mkubwa kutokana na yale maneno alikuwa anaongea Yusufu pamoja na Melissa hakuyaelewa kabisa. Kisha bwana mkubwa akabidi aambie jamani, natakia maisha mema. Jemo baada ya pale alienda moja kwa moja kwa polisi na kujisalimisha kwa kusema kwamba hivi ule mgonjwa aliyelala pale juu Hashmit, yeye ndiye anahusika kwa kumjeruhi polisi yule. Baada ya kusikia vile, ilibidi ampige pingu. Melissa alianza kulia kwa kusema hivi, huwezi kuondoka na kutuacha hivi. Bwana mkubwa Yusufu pamoja na bibi Melissa walianza kuangua kilio kwa sababu Jemo alikuwa tayari kashakamatwa na polisi.